Karibu tena mtazamaji kwa awamu ya pili ya taarifa za KTN leo. Kaunti ya Marsabit inaendelea kukabiliwa na baa la njaa huku wakazi wa kaunti hiyo wakiendelea kudhoofika na kusumbuka. Katika eneo la North Horr, Laisamis na Moyale, familia zinalazimika kutembea kwa kilomita nyingi kutafuta maji huku watoto wakizidi kudhoofika, mifugo ambayo ni msingi wa maisha yao ikiendelea kuangamia.
Marsabit yazidi kukabiliwa na ukame, upungufu wa chakula na maji ukizidi kuhangaisha wakazi wa kaunti hii. Hata hivyo, licha ya hali ngumu, kuna dalili za matumaini. Kwa msaada unaotolewa, jamii zilizoathirika zinaanza kupata nafuu kupitia hatua za kuokoa maisha.
Sisi tuko na shida ya drought, ya hata mali yote imekonda, na hata ile ya zamani imemaliza mali, na hata saa hii kitu kidogo hata imeisha, na hata hakuna maziwa, kuna nyama, na sisi tuko na shida mingi sana.
Marsabit, as indicated in the NDMA bulletin, is in the alert phase of the drought cycle, and we are already having a very poor and deteriorating indicators in terms of the drought situation.
Katika eneo la North Horr pekee, zaidi ya familia 5,200 tayari zimefikiwa na msaada. Licha ya haya yote, mahitaji bado ni makubwa na msaada wa dharura bado unahitajika. Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya hewa, hali kame itazidi kukithiri nchini hadi mwezi Machi. Agutu Rosa, KTN.
Posted.